Mwalimu Steve Barker inawezekana haya majaribu aliyoyafanya leo, majaribio ya kikosi, sidhani kama atarudia tena. Mi first half niliwaambia watu hiki kikosi alichoanzisha leo sidhani kama anaweza akafanya hivi tena, manake amepata picha halisi kwamba ligi ya Tanzania sio ligi ya kujaribu wachezaji. Weka wachezaji wako wote unawategemea ili uweze kupata matokeo. Na mimi leo nimpongeze Nasail Chilambo the way ambavyo ameperform bila hata kabla hata hajatangazwa. Mimi binafsi ningeweza kwangu mimi kusema ndo man of the match leo. Yaani kama kuna kiongozi yoyote wa Simba ambaye amemsajili Chilambo basi aongezewe mshahara. Jicho lake lilikuwa jicho zuri sana. Mimi binafsi ni mtu ambaye tangu Chilambo anasajiliwa nilikuwa nawaambia watu huyu ni mchezaji mzuri, kwa sababu mimi ni mshabiki wa Azam kama mnavyojua, mechi nyingi za Azam naenda Chamazi na muangalia the way ambavyo anacheza. Kwa hiyo mtu aliyomsajili Chilambo ni mtu ambaye ana jicho zuri mno mno mno. Yaani kama kuna mshahara labda anapewa, nafikiri inabidi aongezewe posho kwa hiki alichokifanya leo, na the way ambavyo anazidi kucheza anawafanya pia waajili wake wa zamani sisi Azam FC tuendelee kujilaumu kwa nini tumeachia kipaji kama hiki. Manake the way leo alivyokuwa anacheza, manake unasema anacheza namba 6 yeye, namba 2 yeye, namba 8 yeye, striker yeye, winga yeye, yani anacheza kila eneo la uwanja humo ndani. Yani anacheza mpira unaona kabisa anajidai, mtu anaujua mpira sio mchezo. Yani anaujua kupitiliza.
Kwa Doumbia pia, kwa dakika ambazo amepata zinatosha au ilistahili aendelee kupata muda zaidi?
Doumbia hamna kitu. Tusidanganyane. Doumbia bwana leo mimi ndio nimemvulia kofia. Sasa unashindwa kucheza vizuri mechi na Coast nyumbani, utacheza vizuri mechi gani? Doumbia nafikiri dirisha dogo linaweza likawa dirisha chungu sana kwake. Sioni kama Simba wakiendelea kucheza naye. Mimi binafsi, mimi kuficha ficha vitu ndo sijawahi kuweza. Doumbia hamna kitu, na kama atakuja kujirekebisha huko mbele mimi nitamuomba radhi. Ndio sababu bwana Doumbia nisamee, ila Doumbia sio mchezaji wa kucheza Simba. Mtu aliyomsajili Doumbia iko cha juu chake alichokipiga kakipiga cha juu kikubwa sana. Yaani ati kuna mchezaji hata wa kuwadanganyia Simba sio level ya Doumbia. Doumbia sio mchezaji wa kucheza Simba.
MNOLELA, kwa namna ambavyo falsafa ya Simba wanaomezungumza au tumemaliza?
Endelea, endelea.
Kwa namna ambavyo Simba Sports wana approach ya game ya mwalimu na baadhi ya watu wanasema kwa nini hawapati magoli mengi, shida iko wapi?
Cha kwanza ni eneo la ushambuliaji. Simba ipo wazi kabisa. Simba bado hawana mshambuliaji namba 1 kinara ambaye ana quality kubwa. Ndio maana unakuta sometime mechi nyingi anaamua kucheza na Mpanzu kama force number 9. Leo kaamua kucheza na Doumbia lakini bado wanamuangusha. Yaani usajili ambao wameufanya Simba msimu huu ilipaswa kusajili striker mwenye quality ya kuchezea Simba. Sasa wewe ukiwa mwalimu unaweza ukacheza kote, lakini mpira mwisho wa siku unabidi uingie nyavuni. Sasa unaweza ukaona viungo wengi ambao wana uwezo mzuri wa kufunga, lakini kiungo sio mshambuliaji. Yaani kiungo bado atakuwa na zile quality za kishambuliaji za kufunga. Kwa hiyo unapokuwa na mshambuliaji mzuri, kuna wakati watu wakikamatwa viungo wako, mshambuliaji wako anatakiwa afunge. Akikamatwa mshambuliaji, viungo inabidi wafunge. Kwa hiyo katika eneo ambalo Simba wamemwangusha sana Steve Barker kumshindwa kumsajilia striker mwenye quality ya kucheza Simba. Yaani ndio maana unaona Simba wanapiga pasi nyingi akina Chilambo, Hula, sijui Libase, lakini mwisho wa siku kila cross, kwa mfano leo Kaleso kapiga cross nyingi sana za inswinger kama umeziona, ambao ndo moja tule amefunga. Amekuja beki kutoka nyuma ndo amekuja kufunga. Cross zile zimepigwa nyingi sana. Kwa mfano first half Doumbia akapigiwa cross kama 6 za aina ile na 4 zote aligusa yeye miguso yake yeye kwa kichwa. Lakini yote akushindwa hata kupata target ya goli, kashindwa kupata. Kwa hiyo katika eneo la ushambuliaji ndio eneo ambalo kuna changamoto mno kwa Simba, na hata kuna mechi ambazo nyingi tu zinakuja watashinda magoli kwa tabu sana, mechi ambazo zitakuwa zinakaa nyuma kama Coast. Kwa sababu timu yoyote inakaa nyuma hivi inahitaji sana pale muwafungue defense line. Kwa sababu mkiwa mna viungo wengi, watu wakiwakamata tu wale viungo hakuna mtu. Kwa sababu mtapiga pasi hakuna mtu atakayekaa ndani ya box. Unajua asili ya viungo wote wanakuja nje ya box. Kwa hiyo Simba katika hizi mechi tatu zote hawajacheza na timu inayocheza kama Coast inaokaa nyuma. Nani Kagera walipishana, Pamba walipishana, Singida walipishana. Kwa hiyo mkipishana Simba kwa sababu wana viungo wengi ndio mtatengeneza mianya mingi sana ya kuwafunga. Ila ukicheza na timu ambayo inakaa nyuma hivi kama Coast, kwa Timu ya Simba ambavyo haina mshambuliaji mwenye quality kubwa, ndio maana umeona wamewasumbua namna hii, lakini wangekuwa na mshambuliaji mwenye quality Simba, nafikiri wangeweza kuwafunga mapema tu. Na hiki ndio kitu ambacho Simba kitawatafuna sana, kukosa striker mwenye quality kubwa. Yaani mtu aliyemsajili Doumbia nafikiri hajawatendea haki Simba, hajawatendea haki.
Licha ya
Ndani ya dakika 90 mnyama Simba anamaliza pasi kuwa na redi kadi nyekundu, lakini pia vile vile tumeshuhudia FVS imeenda kuwanyima Simba Sports Club penalty yao.
Leo nafikiri siku yao nzuri Simba hawajapata red card, lakini video supporter imeonekana ni chungu kwa Simba kwa sababu mechi ya leo yametokea matukio manne yote ya kuomba kadi. Kadi za Simba zote mbili zimemezwa, kadi za Coast zote zimerudi. Unajua Coast mpaka mechi inaisha kadi zao wanazo mkononi, umeelewa? Kwa hiyo matukio yalikuwa manne yote yamekuwa na faida kwa Coast, umeelewa? Maana yake inamaanisha nini? Kwamba Simba kwenye video supporter kila wanachokiona, wakiomba wao inakuwa sio, wakiombewa wao inakuwa ndio, umeelewa? Kwa hiyo Simba nafikiri mpaka sasa video supporter ni mwiba mchungu sana kwao. Na mimi kitu cha kushangaza, unajua katika timu ambayo ilipigia kelele wanaitaka video supporter ilikuwa ni Simba. Walikuwa wanasema Young Africa msimu uliopita wamebebwa sana. Kwa hiyo sasa Simba wameitaka video supporter, imekuja, lakini video supporter inawasaliti Simba. Yaani video supporter ingekuwa inajua kama mtu alimpa kazi ilikuwa ni Simba kwenye ligi hii, basi asingekuwa anamwangusha kiasi hiko.
Kiwango cha Ramadhani Chuma kimejirudia tena leo. Una kipi cha kuzungumza kuhusiana na kiwango hiki?
Golikipa mzuri sana sana, isipokuwa tu mabeki wake ndio watu ambao wanamwangusha. Anaendelea, unajua huyu ndio golikipa anaongoza kwa save kwenye ligi kuu mpaka sasa, na leo ameonesha iko ambacho sisi tunakiona kuendelea kufanya save za hali ya juu. Hata leo pia uimara wake umeweza kusababisha timu yake kufungwa 1-0. Na siku zote ukiwa na golikipa mbovu utafungwa tu, umeelewa? Sasa Ramadhan Chuma anaendelea kuimarika kila siku, bado kijana mdogo. Nafikiri akiendelea kudaka hivi msimu ujao tutamuona kwenye timu za Kariakoo. Unajua wachezaji wengi wanacheza, mwisho wa siku wanataka waende Kariakoo kama wakikosa timu nje ya nchi. Kwa hiyo na yeye aendelee kukazana, atavaa jezi zoyote wa Kariakoo, Azam, Simba au Yanga, hata Singida, na yeye aende akapate kiinua mgongo chake.
Shukrani sana.
Nashukuru.